Namleta mbele yenu hivi sasa ili aweze kutoa tamko la ukiri na kiapo cha uongozi.
Karibu.
Ukiri na kiapo cha uongozi. Kwa kuwa Mungu huwatumia wanadamu ili kutimiza mpango wake, mimi Mchungaji Ayubu Muna, askofu wa jimbo la Arusha, kanisa la FPCT, nakubali kwamba Mungu ndiye amenichagua ili niwatumikie watu wake katika kamati hii kwa unyenyekevu, hekima, umoja, upendo na mshikamano. Na kwa moyo wangu wote mbele ya mashahidi hawa naahidi kwamba wakati wote wa uongozi wangu kama mwenyekiti wa kamati ya CPCT mkoa wa Arusha,
Sitaharibu kundi la Bwana kwa maneno, kauli au vitendo, bali wakati wote nitasimama kama wakili mwaminifu kuhakikisha mwili wa Kristo unajengwa na kazi ya huduma inatendeka.
Na kwa kuwa maono ya CPCT ni kudumisha umoja wa mwili wa Kristo, ninaamini ninayo dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba nitakuwa mstari wa mbele wakati wote wa uongozi wangu.
Pamoja na wenzangu kuonyesha dira ya kusimamia, kuyalinda, kuyatetea na kuyaendeleza kwa ufanisi maono haya.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mungu wetu uwekaye viongozi katika taifa na katika kanisa, asante kwa mtumishi wako ambaye amekiri mbele yako ya kwamba atakutegemea, atatazama makusudi yako. Tazama Bwana, kazi hii ni kubwa ya kumsaidia mwenyekiti wa mkoa wa CPCT hapa Arusha. Naomba neema yako kwa mtumishi wako ambaye amepiga magoti mbele yetu, e Bwana, na mbele yako, ishara na ukiri wa kinywa chake ya kwamba hawezi mwenyewe. Hekima itokayo juu iwe juu ya maisha yake, akiwa katibu wa mkoa huu wa Arusha. Busara na hekima iwe juu ya maisha yake, akiwa kiongozi bora kwa kipindi hiki ambacho ataongoza CPCT akiwa katibu wa mkoa wa Arusha. Neema yako iwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako mjumbe atakayemshauri mwenyekiti, atakayemshauri makamu, atakayemshauri katibu, amepiga magoti mbele yako akiwa katika kamati tendaji ya CPCT mkoa wa Arusha. Umbariki, umtetee, umpiganie, umwezeshe, mpe hekima na busara. Kuanzia sasa mafuta ya Roho Mtakatifu iwe juu yake na juu ya moyo wake, juu ya mawazo yake, juu ya tabia zake, juu ya kauli zake na juu ya matendo yake, ya kwamba atakuwa kiongozi bora.
Ee Baba wa mbingu na nchi, tunakukaribia tena wewe uwekae viongozi.
Mpe neema, mpe nguvu, mpe hekima na maarifa. Roho Mtakatifu awe juu maisha yake, akimwezesha, akitumika kama upendavyo wewe Bwana, akiwa mshauri mzuri na msaada wa kujenga mwili wako Yesu Kristo katika eneo hili. Naamini ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu utakuwa juu yake kwa kipindi hiki na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo ninaomba wote.